Kufanyika cha kikuhani, cha kikuhani, ili mambo yakae vizuri. Kwa tunaamini kwamba kesho mambo yatakuwa mazuri.
Amen.
Na Mungu atawaleta watu wahusika waliokusudiwa kabisa kwa shughuli ya kesho.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Huenda hii ikawa ndio madhabahu.
Amen.
Hapo tuone
Kabla hata hajaona. Kabla hajaona.
Hii inaweza ikawa madhabahu.
Yes. Hallelujah.
Hawa watumishi wa Mungu madhabahu.
Inaweza ikawa ndo
Ndio inavyokuwa.
Amen.
Ndio inavyokuwa.
Siku ya kwanza mimi kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe kukanyaga ardhi ya Mtwara, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2016. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukanyaga mkoa huu wa Mtwara. Naomba nirudie tarehe hiyo, tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2016 ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza baba kukanyaga kwenye mji huu, nikiwa natokea Morogoro na mke wangu huyu hapa. Baba huyu ni mke wangu, lakini pia ni mshirika wangu. Haleluya. Tukiwa tunaishi Morogoro, Mungu akatutuma kwenye mji huu. Tarehe hiyo nitampa baadaye kabisa mke wangu atazungumza. Lakini ni mtu mwema, ni mama bora kabisa. Tuna watoto wawili. Mungu amekuwa mwema kwetu. Nakupenda sana. Tumpigie makofi makubwa. Mke wangu sio kilaza, ni msomi. Haleluya. Ni msomi, lakini pia ameajiriwa, anafanya kazi kwenye shirika mojawapo kati ya mashirika yaliyoko hapa Tanzania.
Mtumishi wa Mungu, hii ndio madhabahu inafanya kazi hiyo.
Amen.
Usiangalie watu wanaenda wana wasipokuwa na Yesu ni maskini, wanahitaji uwafungue wapate kuona.
Kweli kabisa. Amen.
Hata leo tunaona watu walivyovunjika mioyo yao, biashara zao haziendi, walikuwa na mitaji mikubwa imekuwa midogo, maana yake wamevunjika mioyo. Walikuwa na wachumba wameachika juu kwa juu, wamevunjika mioyo. Amos, hii ndio kazi tunakuachia, ambayo tulirithi kwa Yesu Kristo.
Oh yes. Ndio.
Hawa watu waliovunjika mioyo wakatengenezeka,
Amen.
wakapate tumaini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu hii ili waliofungwa Mtwara wakija mahali hapa wafunguliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwa tangazia kufunguliwa kwako. Wengine akawaambia nenda, utakapopita kwenye barabara ile tayari utauona uponyaji wako.
Amen.
Wengine atasema kaa hapa masaa mawili utauona uponyaji wako.
Amen.
Wengine atawagusa tu tayari. Wengine atawatamkia, wataona mambo makubwa, kwa sababu hii sera ni mtambuka,
Amen. Yes.
imetoka kwa Yesu mwenyewe, anaturithisha, tunaenda vizazi na
Kisasi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni sera ya ngapi? Ya tatu. Na wakati ule wa Yesu wengi walifungwa na nguvu za giza, waliposikia maneno yake Bwana Yesu wakapona, wakaweka imani katika neno, wakafunguliwa katika vifungo vyao.
Amen.
Tangazo la nne, naenda haraka, ukienda utasoma yote yako hapo, amesoma mtumishi wa Mungu kwa haraka, mimi nafafanua. Sera ya nne anasema vipofu wapate kuona tena,
Tena.
vipofu wapate kuona tena. Inawezekana kimwili, inawezekana kiroho, mtu akawa haoni, yuko hapa Mtwara hajui cha kufanya, lakini kija madhabahu hii, oh, utapata kuona tena.
Yes. Oh yes.
Oh, ndoto zako zile ulizokuwa nazo shuleni zitaibuka tena, kwa sababu ni agizo lililotoka kwenye kinywa cha Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Anasema nimepakwa Wa Bwana Amos wabarikiwe na Bwana Yesu. Hongera kwenu watu wa Mtwara kwa madhabahu hii ambayo imejengwa mahali hapa, nasi tunaenda kuithibitisha kwa mafuta sana neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maumivu yale ya kuumizwa na watu, makwazo, ndio kusekwa, wote Biblia inasema hapa wataachwa huru, na hii ndio kazi ambayo madhabahu hii itafanya. Lakini tangazo la mwisho Yesu tena alitupa ya mwisho, anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Pamoja na uponyaji, Yesu alituachia kutangaza Jubilee ya Bwana. Mtu anakuja na kuhadisia tangu alipozaliwa, alivyoishi kwa shida, alivyokwenda kaugua, akafanya nini. Tunamwachilia Amos mamlaka ya kutangaza.